Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo bado na Kajala pamoja na Mr. Champagne. Kajala bana bado anaendelea kuleta habari mpya kutokea kule Burundi baada ya kuwa amekutana na Mr. Champagne. Kuna interview ambayo kufanyiwa na waandishi wa habari.
Hapana, sikutegemea.
Ni kitu gani ambacho ulitegemea kama kitakuwa kama surprise na kilifanyika siku ya leo kwa Mr. Champagne?
Nimefurahi kumuona kwa sababu siku zote tunaonana tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo ndo tumeonana face to face.
Kwa swali moja tu ambalo nataka nikuulize, mara ya kwanza unapostia Mr. Champagne kusema anampenda Kajala, umejisikiaje? Kisha tuelekee pengine huko.
Nilijisikia vizuri kwa sababu ameonyesha hisia zake. Utamzuia binadamu kuonyesha hisia zake? Hapana.
Kwa hiyo tunatambua kama mwingine akionyesha hisia zake utakuwa karibu tayari kukubaliana naye.
Hayo inategemeana na mapenzi ya Mungu, lakini mi nafurahi sana na nampenda sana.
Kwa kwamba ulijisikiaje mara ya kwanza ulipomsikia kwamba Mr. Champagne anasema nakupenda? Kwa sababu Kajala mwenyewe anasema kwamba anakiri kwamba alikuwa hajawahi kukutana face to face, walikuwa wanakutana mitandaoni vitu kama hivyo. Kwa hiyo alipoenda Burundi kwa mara ya kwanza amekutana naye live na wakamuuliza kwamba wewe ulijisikiaje baada ya kunasikia kwamba mwamba anakupenda anakuhitaji vitu kama hivyo. Akasema kwamba nilifurahi pia kwa sababu huwezi kumzuia mtu hisia zake, mtu alishakwambia anakupenda, kwa hiyo huwezi kumzuia usinipende kwa sababu yeye kakupenda yeye kama yeye binafsi. Hata kama wewe haujataka, yeye amekupenda, moyo wake huwezi kuzuia. Kwa hiyo kwake Kajala ameshukuru tu ni kawaida, lakini pia akaulizwa kwamba je, unajua mara nyingi watu ukishasikia mtu anakulilia anakupenda anakupenda, maana tutegemee pia you go unaenda kureply the same kama yeye anavyokuonyesha kwamba amekwambia anakupenda, pia nawe utamuonyesha kwamba unampenda. Lakini Kajala akasema kwamba yes of course, lakini hiyo ni mpango ya Mungu kuwa kwenye mahusiano mimi na Mr. Champagne. Kwa hiyo hajawa tayari kwamba kuwa kwenye mahusiano, lakini pia akasema kwamba yeye anampenda sana, anampenda sana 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 na akafurahi, anafurahia sana kuwa naye. Kwa hiyo huenda hawa wawili wakawa na mahusiano, inawezekana kabisa. Huenda wakija wakasomana vizuri, akamjua Mr. Champagne ni nani tayari. Tutegemee dada yetu kuwa kwenye penzi na huyu mwamba Mr. Champagne. Kajala anafurahia, ni mtu ambaye alikuwa anakutana mitandaoni tu, anamuona na comment, anafanya nini, anaposti, lakini ndio hivyo, wamefanikiwa kukutana kwa pamoja na wamefurahia kweli kweli. Kajala anafurahia kukutana na Mr. Champagne na maisha kama kawaida yanaendelea kama kawa. Sasa huyo anasema kwamba huyu Mburundi atalia kama ngoma, mwacheni tu ajichanganye kwa huyu mwanamke, atalia kama ngoma. Ni baada ya Kajala kuonyesha nia. Sasa huenda lolote likitokea, wanaposema kwamba ni mipango ya Mungu, basi unakuwa ameshakubali kwamba Mungu akitaka tutakuwa wote. Kumbe tayari Mungu ameshataka siku nyingi sana, kwa sababu wewe tu ndio umebakiza, umechelewesha. Wanasema kwamba asante kwa kuwa mkarimu kwenye mawazo ya kweli. Wanasema kwamba huwa ninashangaa sana na sijui kwa nini, yaani mtu anajijua kabisa anapenda mziki mzuri, lakini mpaka leo hajanifollow msanii pendwa upcoming one. Okay, huyu jamaa mbona mimi siamini kama huyu ameachana kweli na Harmonize. Hivi kweli wameachana? Acha tuone. Na akiwa na huyu mwanaume mwingine ndo nitaamini kweli wameachana na Konde Boy, lakini wasipokuwa na huyu mwanaume basi nitaamini ni uongo uongo tu. So kabla ya kuwa na Kajala Masanja ungemuuliza kwanza Harmonize kilichomkuta ni kipi, sababu ya Harmonize kuachana na huyu mwanamke ni nini. Akishakwambia hapo ndo utajua sasa ufanye nini jamani, lakini hivi tu kwa kweli unazingua sana. Unasema Kajala 1 and 2 tena zote ni Range Aristotle. Unasema jamani, naombeni mnifollow kwa ajili ya kuona comedy zangu. Unasema kwani ana hela ya Range mwanamke? Huyu mwanaume ana hela ya Range kumwanga huyu mwanamke jamani? Au anajitafutia tu mabaraa, mwisho wa siku mwanamke wake achukuliwe na wahuni wengine. Kama una pesa ya Range mzee baba, ni bora ukaacha kabisa. Wasema hiyo ndio Kajala Frida sasa mnayemuona hapo alozungukwa na waandishi wa hovyo, no filter, lakini bado ni mzuri tu. Wasema sio kwa chogo hilo jamani. Kwa hiyo ni wapenzi tayari. Aisee, mimi nimeumia. Harmonize ameachwa rasmi. Harmonize yeye njoo muone huku mwanamke wako tayari kashachukuliwa na Mr. Champagne, raia kutoka Kongo lakini anaishi zake Burundi. Wasikoma huyu atapigwa na tukio mpaka korodani zote zitatoa moshi, mwacheni tu. Wanasema kwamba du, ataibiwa hadi nguo mwezi haupiti.
Kwa hiyo watu wengi wanamwaminigi Kajala ni kama vile jizi, yaani mwizi mkubwa sana, kwa sababu tu kwa Harmonize alikukaa muda mrefu akawa ameachia, amejitoa, na kwa sababu Harmonize alimgharamikia mpaka kumnunulia magari, lakini bado mwanamke akawa amejitoa, ndio maana anamuita kwamba Kajala ni kama mwizi. Kwa hiyo kama asingenunuliwa asingerudi kwa Harmonize kwa sababu ya gari, basi wasingemuita majina hayo kwamba ni mwizi, lakini kwa sababu alikaa Harmonize kanunua magari, ndio jamaa anajipendekeza, jamaa akaamua kurudi, anaamua kujirudisha kwa Harmonize, basi ndio maana wanamuita kwamba Kajala ni mdangaji, anapenda sana maisha ya class, maisha mazuri. Wasema Kajala huwa akurupuki hapo, amefanya uchunguzi wake kugundua kuna mshiko, halafu ndo ameamua kumkubali huyu mwanaume. Bila pesa asingekubali kabisa kukaa wala kudate na huyu mwamba. Wasema dada ni mdangaji wewe, yani kwani ana pesa huyu mwanaume? Asije kujikuta analia baadaye. Kama hana pesa ni bora angetulia. Wanasema kwamba kumbe ni mkongo huyu, huenda akawa anampenda. Mbona hatujawahi sikia anasema anampenda Harmonize, lakini huyu hapo mwanaume inaonekana anampenda kwelikweli. Wanasema kwamba huyu dada ni mwizi tu. Endeleeni kufuatilia hii movie muone itaishia wapi. Wanasema anataka namba za mganga kutoka Sumbawanga na kutaka maisha mazuri, basi aangalie story yangu atampata. Wanasema mniite mbwa, nimekaa pale Arusha, kama huyu mwanamke ataolewa na huyu Mr. Champagne. Wanasema huyu dada ni mwizi, huyu dada ni mwizi kabisa, yani tena ni jizi. Wanasema kwamba ziko wapi? Wanasema kwamba sema Kajala ni mjanja, alafu anacheka Kichina, yani anamchekea huyu mwanaume, anajijua, anajiona kabisa amependwa, kumbe maskini wa Mungu anakutana na chambavu ambacho hatakuja kusahau. Kipigo kimoja kitakatifu kinaitwa nikupige umesimamia wapi. Wasema sema Kajala ni mjanja sana, sema kwamba where is the beautiful Kajala, mimi naona uso tofauti. Uko wapi ule uzuri wako wa Kajala Masanja, mbona uonaga kwenye mitandao ya kijamii? Leo nakuona uko tofauti kabisa na siku zote ambavyo nakuonaga Kajala. Shida ni nini? Tuambie basi, shida ni nini? Tuambie shida ni iko wapi? Wanasema kwamba I say, mambo mbona kama vile ni hatari, mambo mbona ni moto. Shida ni nini jamani? Huyu mwanamke anapendwa, ana nyota pia ya kupendwa. Angalieni watu walivyoshangilia baada ya kusema kwamba yeye sasa hivi anampenda pia Mr. Champagne. Watu wameshangilia kweli kweli. Anasema bibi wako anajielewa au na yeye anasema famasiala ni tafuteni pesa jamani. Wanasema kwamba hiyo inaitwa ukisusa wenzio wanakula. Harmonize amesusa, wamechukua watu wengine akina Mr. Champagne huko kutoka huko BURUNDI. Mwacheni jamani, jamaa aenjoy maisha, mwacheni yale bata. Mwanamke kajileta mwenyewe kwenye banda, kwa nini amwache? Mwacheni kabisa. Wasema Kajala ana bahati ya kuandikiwa wimbo na kila mwanaume anempata. Wanaume wote walishamwimbia, Harmonize ashamwimbia, Quick Clark ashamwimbia, lakini pia huyu naye kamwimbia wimbo hata kabla hajampata. Hongera sana Kajala, una nyota ya kupendwa wewe, una nyota ya kupendwa kweli kweli. Hongera sana. Unasema kwamba Kajala, Kajala, Kajala nakuta mara tatu. Kama unanisikiliza naomba achane na huyu Mrundi, atakuloga, hautokuja kusahau maisha yako yote. Hawa wanaume wa Kirundi na wajua mno, ninawaogopa sana. Ni watu ambao wanabadilika kila kukicha. Leo anajifanya na kupenda, alafu kesho anakutupia majini, unakuja kuteseka huku mkija kuachana. Na kuonya tu dada yangu, kuwa makini sana na hawa wanawake. Wanaume wa BURUNDI ni hatari kwa afya yako. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Asijue una maoni gani, wewe comment yako chini sasa nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi hayo, afu baadaye inatokea kama kengele, unagusa mara moja. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi.